Mimi nakumbuka chama cha ACT kabla ya ACT ya sasa, maana kuna ACT ya sasa na ACT iliyoanza. Nilikuwa na mazungumzo mimi na Zitto Kabwe, atoke hadharani abishe,
Africa, Africa.
juu ya kuanzisha chama mbadala cha upinzani. Mimi sikuwa mwanachama kwa sababu nilikuwa mwanachama wa CCM, lakini chama mbadala chenye fikra na mtazamo wa kimapinduzi, ili kama CCM ikilala fofofo, chama hicho kikiamshe au kikiondoe madarakani. Ghafla nikasikia ameshajiunga na Maalim Seif. Mimi Maalim Seif najua hana fikra za kimapinduzi. Zitto najua ana fikra za kimapinduzi. Sasa mchanganyiko huo itakuwa vigumu watu wa ACT wa mtazamo ule wa awali na mtazamo wa sasa kuja hapa. Natoa mfano huo, sitaki kuingiza kwenye malumbano hafla hii, lakini navijua vyama ambavyo vimewahi kuwa na fikra na mtazamo wa kimapinduzi na ni vyama vya upinzani. Na kwa Tanzania hapa nakitaja chama cha ACT ya kabla ya sasa. Hii ni ACT ya uchaguzi. Ile ACT sasa ya chama cha kimapinduzi. Sasa watu wa ACT, mimi sileti mgogoro huko, sitaki kuwaingiliza mgogoro, lakini kuna mgogoro wa kiitikadi na Zitto Kabwe ana maswali ya kujibu. Lakini sasa hivi anaumwa, nimtakie kila laheri, kwanza amalize kupona, kwa sababu chama anaweza akawepo akaja watu wengine, kama ilivyo CCM. Tunakuja tunaondoka, Mwalimu amekuja ameondoka, Mzee Mwinyi amekuja ameondoka, Mzee Mkapa marehemu amekuja ameondoka, Mzee Kikwete amekuja ameondoka, Dr. Magufuli atakuja ataondoka. Mimi ni katibu mkuu wa 10, lakini CCM itabaki kwa misingi yake ya kiitikadi na kifalsafa. Hapa patakuwa ni kituo cha watu wa aina hiyo. Zitto wa chama cha ACT cha siasa anaweza akaja hapa. Zitto wa chama cha uchaguzi anaweza asije hapa.